Kila mmoja anatarajia atanusuriwa na moto wa Jahannam. Ibadallah, msimu wetu adhimu, tuko ndani ya masiku ya kukamilisha. Bila shaka unapoingia msimu kama huu, kila mmoja anatakiwa ajitathmini mwenyewe. Je, umo katika wale ambao wamepata rehma za Allah? Umo katika wale ambao wamepata maghfira ya Allah, au katika wale ambao wamenusuriwa na kutolewa katika shimo la moto wa Jahannam? Ibadallah, nguzo yetu hii ya tatu, nguzo yetu ya nne, tuko ndani ya wakati wa kuimaliza. Kila mmoja anajifahamu kwa vile ni Muislamu kwamba ni wajibu yeye kufunga, na ndiyo mpaka leo tuko ndani ya ibada hiyo. Lakini ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uelewe kwamba kiongozi wao amewajulisha kwa kuambia bunya alislamu ala khamsi, Uislamu wenu umejengwa katika nguzo tano. Jambo la kwanza tumezaliwa nalo, shahadatu an la ilaha illa Allah, na jambo la pili iqamu sala. Sasa hivi tumekaa ndani ya nyumba adhim wa kusubiri wakati wa kuitekeleza ibada hiyo. Na jambo la tatu itau zaka, ambalo hili wengi wetu tumeghafilika nalo. Na la tano somo Ramadhan. Tuko ndani ya mwezi mtukufu huu ambao kila mmoja anatarajia Mwenyezi Mungu ampe afya na uwezo wa kuweza kukamilisha. Na nguzo yetu ya tano alhajju ila baitillah, kuitembelea nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, sitokuwa na mengi katika nguzo tano hizo, isipokuwa nitajiingiza katika nguzo yetu ya tatu. Allah subhanahu wa ta'ala amewambia ummati Muhammad, wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu salah wa yu'tu zakah. Ndugu yangu Muislamu, watu wengi nguzo ibada ya zaka wamejisahaulisha nayo, na kwa sababu ibada hii au nguzo hii imetegemezwa na fitna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mali zenu, watoto wenu na wake wenu ni fitna. Kwa vile ni nguzo ambayo imetegemezwa katika mali, kila mmoja akajitoa moyo wa fahamu akawa haifahamu nguzo hii. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia yule ambaye kazaliwa kuipata hiyo mali, basi msingi wa kwanza kuilinda mali yake, hasinu amwalakum bizaka, ilindeni mali zenu kwa kuzitolea zaka. Na mtu yoyote aliyekuwa uwezo wa zaka anao, halafu akajizuia kutokutoa zaka, basi aelewe kwamba Mwenyezi Mungu kamkataa siku ya Kiyama. Hilo la kwanza. La pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatwambia mtu huyu hatokufa na mali yake, lazima itamtoka tu. Ibadallah, kama wewe ni Muislamu, umekiri ni Muislamu wa kweli, sala tano ndio zako, Ramadhani alhamdulillah, kila mmoja sasa hivi kafunga mdomo wake, basi na zaka ni wajibu kwa kila yule ambaye anamiliki mithqala 20, akamiliki dirham 200, basi lazima azitolee zaka. Na mithqala 20 wanachuoni wameweza kuzitafsiri kwa kupitia kila mmoja na pale ambapo anapatumia. Sisi Wazanzibari wa Tanzania kwa jumla, mithqala 20 zimedhamini sawasawa na milioni 6 na kidogo, hichi kiwango cha dhahabu. Lakini tukielekea katika kiwango cha fedha ambazo dirham 200 ni sawasawa na gramu 588 mpaka 85. Atakayemiliki kiwango hicho wajibu wake atoe zaka sawasawa na fedha ya petu shilingi milioni 4 zisizozidi na 500,000. Sasa elewa, kama kiwango hicho unacho katika rasilimali yako, halafu usilitoe fungu la Mwenyezi Mungu, amekukataa katika surati Fussilat. Anatambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa wailul lilmushrikin alladhina la yu'tuna zaka, ole wao washirikina. Jamani, akitajwa katika Qur'ani, mshirikina ni kafir asiyetoa zaka. Haya maneno yamo ndani ya juz 30, usije ukanishangalia mimi. Kwa hiyo jitathmini katika rasilimali yako, sijakwambia fedha yako ya nyumbani, mzunguko wako wa biashara. Kama biashara yako inamiliki shilingi milioni 4 na shilingi 500,000, basi elewa una dhamana ya watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakudai na lazima utailipa. Sasa kama wewe ni muumini wa Muhammad ibn Abdullah, basi elewa wajibu wako utoe zaka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha aliyoishi hapa anasema, umirtu an uqatila nasa, nimeamrishwa nipigane na watu panga kwa panga mpaka waseme la ilaha illa Allah, wasimamishe swala na watoe zaka. Sasa laiti Muhammad ibn Abdullah ingelikuwa tunaishi naye, basi elewa kila mmoja anayemiliki kiwango hicho, basi ni wajibu kwake kumwondosha duniani. Kwa vile kaondoka sallallahu alaihi wasallam, maneno yake kayabakisha na viongozi wake wapo, basi aelewe kiongozi wa nchi hajamlazimisha tajiri kutoa zaka, ataenda kudaiwa yeye kwanza mwanzo, kwa sababu ni jambo gumu sana wale ambao wasiotoa zaka wakaishi katika ardhi hii. Na ndio ndipo Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua panga akapigana na murtadi, wale ambao wamejizuia kutoa zaka. Akasema, Muhammad katuachia ujumbe, kila wale ambaye hatoi zaka hana wajibu wa kukaa katika ardhi hii. Kwa hiyo katika damu ambazo ni halali, rais wa nchi awaondoshe watu hao, tariku sala, mani'u zaka, watu hawa hawatakiwi kuishi katika ardhi hii. Na vile vile mzinifu ambaye ameoa au ameolewa, aliyezini yoyote hali ya kwamba ana mke au ana mume, basi aelewe damu yake ni masfuku, kwamba ni ruhusa kumwaga damu yake, maanake kiongozi wa nchi mtu amue, hatakiwi abakie katika ardhi hii, kwa sababu anawatia wengine balaa zito. Ibadallah, jukumu letu kukumbushana, hatuhitaji mali yako wala kile ambacho umekimiliki. Tunayafuata maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako aliyedhulumu au yule ambaye kadhulumiwa. Masahaba wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, aliyedhulumiwa sawa, tutamnusuru, lakini tutamnusuru vipi ambaye kadhulumu? Mtume akawajibu masahaba wake akasema, kumnusuru ambaye anadhulumu ni kumzuia na dhulma yake. Ibadallah, hutofariki wala hutolipwa mpaka ukumbusho yote yale ambayo ulioletewa katika ardhi hii. Wasia wangu kwenu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatambia Uislamu una nguzo tano. Bila shaka mjenga nyumba kama atajenga bila kuikamilisha nyumba hiyo hailaliki. Na wewe Muislamu, ole wako Mwenyezi Mungu akuzalie mali, ole wako Mwenyezi Mungu akuzalie afya, kwa sababu lazima yote yale ambayo umeletewa hapa lazima kuyafanye. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada siyo sala tu, ibada siyo funga tu, ibada kila kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuamrisha tukifanye, basi wajibu tukifanye. Bila shaka mumenifahamu, na Mwenyezi Mungu inshallah atatuelekeza katika haki na vile vile atatuonyesha baki tuweze kuepuka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa thabbatni wa iyyakum ala siratal mustaqim ajarana min khizyihi wa adhabil alim.